Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakukaribisha ukaungane nami muda huu kujifunza neno la Mungu. Lakini niendelee kukukaribisha sana wewe ambaye umekuwa ukiyafuatilia masomo yangu ambayo nimekuwa nikifundisha mtandaoni, lakini lengo kuu likiwa ni lile lile, kuwafundisha watu kuishika njia njema, njia ya Kristo Yesu, ili wakapate neema ya ile siku ya mwisho kuzikanyaga ngazi za kuingia ule mji mtakatifu Jerusalem. Basi kama kuna jambo lolote ulikuwa unalifanya ambalo unadhani linaweza likaondoa usikivu wako, ni kuombe mtu wa Mungu lisitishe tu kwa muda mchache na ukasikilize kile ambacho Mungu amekusudia kunifundisha mimi, lakini pia na kukufundisha wewe, lengo lake likiwa jema, tuendelee kukomaa kiroho ili tukapate neema ya kuingia ule mji mtakatifu Jerusalemu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine tutapata tabu na shida na kujikuta tunaingia jehanamu ya moto kwa sababu tu tunayakosa maarifa. Lakini hata hivyo Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Kila kunapokucha anawainua watumishi wake kutoka magharibi, kutoka mashariki, kusini na kaskazini, na akiwapa jumbe zake ili kupitia ujumbe ambao anawapa hao watumishi wake, huo ujumbe wakaupeleke kwa watu wengine, ili kupitia kusikiliza wakapate kupona na kufunguliwa. Ukisoma kitabu cha Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 7 kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo kila kinachoendelea katika ulimwengu wa roho Mungu amekuwa akikiweka wazi. Kwa nini Mungu anakiweka wazi? Ili kusudi watumishi wake wakapate kukifundisha na wale wanaosikiliza kama watakuwa na moyo wa kuamini wakapate kufunguliwa na wakapate kupona. Anayezungumza maneno haya ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Ezekiel William Kahilima. Namba zangu za simu ni 0768 720 na 390. Kwa namna yoyote, kama unatamani kuzungumza na mimi, napatikana masaa 24. Karibu tuendelee kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Siku ya leo ninataka nikupe ushuhuda wa maono ambayo Bwana alinionyesha, ambayo maono hayo yana ujumbe mzito sana, nami ninaamini kama utanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo jema zuri sana ambalo utakwenda kujifunza, na jambo hilo litakwenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa namna hiyo Mungu amekuwa akitufundisha, akituelekeza, akituonesha na yale ambayo hayaonekaniki kwa macho ya damu na nyama, lakini nyuma ya kutuonesha anatoa na ufafanuzi ni kitu gani tufanye kwa ajili ya utukufu wake na kitu gani tukiache pia kwa ajili ya utukufu wake. Mtu wa Mungu, fuatana nami katika huu ushuhuda wa maono ambayo Bwana alinionyesha, ambapo kuna ujumbe mzito ambapo Mungu alikuwa amekusudia kulifundisha kanisa lake ulimwenguni. Mtu wa Mungu, basi twende kwa pamoja. Wakati mmoja Bwana akanipeleka katika ulimwengu wa roho. Rafiki yangu, haya ni maono. Bwana akanipeleka katika ulimwengu wa roho, nikajikuta nimefika kwenye chumba kimoja. Sikupata ufafanuzi wake mkubwa sana juu ya kile chumba, lakini kile chumba kilikuwa ni kama ofisi, na ile ofisi ilikuwa ni ya mchungaji. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndani ya ofisi ile kulikuwa kuna meza, lakini pia kulikuwa kuna kiti na kulikuwa hakuna kitu kingine ambacho kilikuwemo tofauti ya meza na kiti. Lakini kile kiti alikuwa amekaa mchungaji kwenye kiti kile. Lakini pale juu ya meza kulikuwa kuna Biblia, kulikuwa na vitabu vingine Vingi tu viko juu ya meza, upande ilikuwa ni upande wa kulia. Mchungaji alikuwa amekaa kwenye ile meza, upande wake wa kulia kulikuwa kuna vitabu, na miongoni mwa vile vitabu kulikuwa kuna Biblia. Ndani ya chumba kile kulikuwa hakuna kitu chochote tofauti na hivyo ambavyo nimekuambia, maana Bwana alipeleka katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye kile chumba, nikawa namtazama yule mtumishi wa Mungu. Lakini wakati na mtazama yule mtumishi wa Mungu nikaona anagusa tumbo lake, na nikashuhudiwa moyoni kwamba ana maumivu makali sana, maana alikuwa anaugulia, amelishika tumbo, anainama. Ninashuhudiwa kwamba ameshika tumbo, ana maumivu makali sana, tumbo linamuuma. Sijui nikuambieje, sijui kama umewahi kuugua tumbo la kiwango cha juu, sijui kama alikuwa anaumwa kwa staili hiyo, lakini kwa namna nilivyokuwa namuona alikuwa na maumivu makali sana, alikuwa na mateso makali sana, amelishikilia tumbo. Mtumishi wa Mungu ameinama, anainama, anainuka, anainama, anainuka. Mimi nimesimama katika ulimwengu wa roho, ninamtazama nikiwa ndani ya iko chumba. Wakati naendelea kumtazama yule mtumishi wa Mungu alikuwa ametulia, anaendelea kushika tumbo lake na maumivu, unaweza ukaelewa namna jinsi ilivyokuwa. Yaani muda mchache sana nikiwa ninamtazama mlangoni, nikaona ameingia mwanamke ghafla, akaingia mwanamke ghafla ndani ya mlango, akasimama kati kati ya mlango. Mimi niko ndani na yule mtumishi wa Mungu yuko ndani, lakini nisikilize nikwambie, mtumishi wa Mungu huyo aliyokuwa akiumia hakumuona huyu mama, ila mimi ndiye nikamuona huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayesikiliza ujumbe huu, naomba usikilize vizuri, maana haya ni maono ambayo Bwana alikuwa akinionyesha akiwa na malengo mazuri, maana baada ya hapo kuna mambo mengi ambayo Bwana alinifundisha ambayo yamenisaidia mimi, lakini akiwa amelenga yalisaidia na kanisa lake ulimwenguni, wewe ukiwa miongoni. Haleluya! Yule mwanamke wakati amesimama pale mlangoni akawa anacheka, akawa anacheka. Wakati anaendelea kucheka akazungumza maneno haya, ninanukuu, akasema ni mimi niliyesababisha maumivu hayo. Maanake ananiambia kwamba yeye ndiyo aliyosababisha hayo maumivu ya tumbo ambayo mtumishi wa Mungu anakutana nayo. Sikuwa najibu chochote. Baadaye akaniambia sasa, kunithibitishia kwamba yeye ndiye aliyesababisha, akanionyesha, akaniambia tazama ukutani mahali hapo. Rafiki yangu, kama nilivyokuambia mwanzoni, mtu wa Mungu mpendwa, kwamba ndani ya chumba kulikuwa kuna kiti, kulikuwa kuna meza, mchungaji, na hakukuwa na kitu chochote. Sasa akanionyesha ukutani, kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua ukuta. Nilipokuwa nimesimama sasa, ukutani aliponionyesha ulikuwa ni upande wangu wa kulia, kufumba na kufumbua, pale ndani ya ukuta palionekana supermarket kubwa. Supermarket kubwa. Mambo ya rohoni, kama mtu ukimwambia anaweza asielewe, lakini mtu wa Mungu, acha nikwambie hiki ninachokwambia, sijaongeza wala sijapunguza, ndivyo nilivyoona. Supermarket kwenye ukuta ikatengenezeka duka kubwa sana. Kulikuwa kuna bidhaa nyingi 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 sana. Kama umewahi kwenda kwenye masupermarket jinsi alivyo, na ngoja nikurudishe tu nyuma, mtu wa Mungu, kile chumba kilikuwa ni kidogo, sio kwamba ni kikubwa, ni ofisi ya kawaida, labda inaweza ikawa na futi 12 kwa 12. Wajenzi wanaweza wakanielewa, futi 12 kwa 12 ndio ilikuwa ofisi. Lakini nataka nikuambie, ukutani nikaona supermarket kubwa. Kumbuka mchungaji bado yuko pande ule, anaendelea kugulia maumivu. Sasa wakati naona ile supermarket na vitu vingi vimejaa mahali pale, kwa hiyo ni kwamba ni watu wanakwenda kununua mahali pale, lakini wakati naona hakuna mtu aliyekuwa ananunua pale, ila nikaoneshwa supermarket ile, na yule mchawi akanionyesha eneo. Kati ninaendelea kuangalia, nikaona kuna sehemu kuna haya maziwa ya kopo, nafikiri wanaita Nidos, nadhani kitu kama namna hiyo, maziwa ya kopo, haya maziwa ya kopo, makopo mengi kwenye eneo. Ikumbuke kulikuwa kuna bidhaa nyingi, lakini nikaoneshwa kwenye yale maziwa yalikuwa yamepangwa kuanzia nyuma, yamepangwa mpaka mbele. Sasa akaniambia tazama nyuma. Wakati natazama nyuma, Akanionyesha kopo moja, akaniambia unaona hayo makopo yote, lakini kopo lile sio maziwa ya kawaida, ni maziwa ambayo sisi tunayatengeneza kuzimu, na tukiyatengeneza kuzimu huwa tunayaleta tunayasupply kwenye maduka na watu wananunua. Kwa hiyo huyu unayemuona kayanunua hayo maziwa yetu na ameyatumia. Baada ya kuwa ameyatumia, ndiyo hayo madhara yametokea kwake. Wakati hayo maneno yanazungumzwa, mimi natazama, baadaye nasikia naambiwa kwamba huyo mama ni mjumbe kutoka kuzimu, ni mjumbe kutoka kuzimu. Sasa hapo endelea kuwaza, imekuwaje mjumbe kutoka kuzimu yeye mwenyewe ndiye anayekuja kuvujisha siri kwangu juu ya kile kinachoendelea. Yesu atusaidie sana. Mungu anapotaka kusema na mwanadamu hashindwi na kitu chochote, ana uwezo wa kufanya chochote kile. Mungu alikuwa ananifundisha namna ambavyo huyo mtumishi wa Mungu amepata shida, lakini sababu ya kupata kwake shida huyo mtumishi wa Mungu ni kwamba alinunua na akatumia bila kuombea, bila kutakasa. Kwa hiyo yale manuizo na yale matamko na yale yaliyokuwa yamekusudiwa mahali pale yakafanya kazi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe tena, mtu wa Mungu. Hapa endelea kunisikiliza kwa makini. Hiyo ilikuwa katika ulimwengu wa roho, ilikuwa ni katika ulimwengu wa roho. Bwana alinipeleka katika ulimwengu wa roho. Sikuwa ninaomba, no, nilikuwa nimelala. Wakati nimelala nikaona hicho kitu ambacho nimekuambia wewe. Lakini sasa ninarudi sehemu ya pili yake ambapo Bwana pia ananithibitishia kwa uzito zaidi, na ndipo nilipopata ujumbe ambapo sasa ninakuja kukufundisha wewe, lakini pia ujumbe huu umenifundisha mimi ili mimi niwe makini, lakini na wewe uwe makini, tuendelee kumtumikia Mungu katika usafi, na mwisho wa siku tukamalize mwendo salama, kwa sababu katika ulimwengu huu shetani yuko makini sana na mawakala zake wanafanya kazi masaa 24. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba shetani siku ya mwisho haendi peke yake jehanamu ya moto, nyuma yake awe na watu ambao ataingia nao jehanamu. Lakini hata hivyo Mungu bado anafanya kazi kubwa sana, kwa upendo mkubwa sana, kwa wema mkubwa sana, kuhakikisha wanadamu hawapotei. Ndio maana kila kunapokucha anawainua watumishi, anawainua watumishi. Na hapa ngoja nikuibie siri, mtu wa Mungu. Ngoja nikuibie siri, mtu wa Mungu. Muda huu huu unapoisikiliza sauti hii, unapoisikiliza sauti hii, sijui umeisikiliza siku gani, kwa sababu mimi nimeitoa leo, sijui unaisikiliza siku gani, lakini nataka nikwambie muda huu huu unaposikiliza sauti hii, kuna watumishi wa Mungu wako mlimani. Leo ni siku ya 21, wamepiga magoti wanaiombea nchi ya Tanzania, wamepiga magoti wanaiombea dunia, wamepiga magoti wanaliombea kanisa. Wako leo ni siku ya 21, hawajarudi nyumbani, wako bize wanautafuta uso wa Mungu, lakini wako bize wanamwomba Mungu aisaidie dunia. Wewe uko mahali hapa hujui kinachoendelea. Ninapozungumza hivi, kuna watu wamefunga tatu kavu. Leo ni siku ya tatu kavu, wako ndani ya kanisa, hawajala wala hawajanywa, wako naomba kwa ajili ya nchi yao, wako wanaomba kwa ajili ya taifa lao, wako wanaomba kwa ajili ya dunia. Mungu akaachilie amani kwenye dunia, Mungu akaachilie amani kwenye taifa, Mungu akaachilie roho ya watu kuongolewa. Haleluya! Nisikilize, wakati nayazungumza haya, kuna wengine muda huu wako kwenye vyombo vya majini, wanasafiri, wako wanakwenda visiwani, wamebebeshwa ujumbe na Bwana, wanaopeleka visiwani kwenda kuhubiri habari njema ili watu waokolewe. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wako kwenye ndege wanasafiri, wanakwenda nchi za mbali. Mungu kawabebesha jumbe mbalimbali kupeleka kwa mataifa, kwenda kuwahubiria kwa habari ya wokovu, kuwahubiria kwa habari ya majira tuliyopo, majira ya nyakati za mwisho. Ninavyozungumza hivi, kuna watu wako wanaendesha baiskeli na wame Choka sana, wana jumbe walizobebeshwa na Bwana kwenda vijijini. Ninapozungumza hivi, kuna watu wako kwenye mabasi saa 11, si kwamba wanasafiri, no, ni Mungu kawasemesha usiku na ule ujumbe unawaka ndani ya mioyo, na ndiposa wako kwenye mabasi wanasafiri na wasafiri, lakini katikati ya mabasi wanaendelea kuhubiri habari njema. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wako masokoni, wana zile spika za mitambo, wako wanatangaza habari njema, wanawaambia wanadamu, sikiliza yale yaliyotabiriwa na nabii na mitume, na leo yapo. Tuko nyakati za mwisho, chukua hatua, rudi safinani. Mungu anafanya kazi masaa 24 muda wote na saa zote. Unaweza kuwa unafanya shughuli zako, unatembea, lakini Mungu ana hazina ya watu anaowasemesha asubuhi, mchana na jioni. Wakati wewe umelala saa 3, wakati wewe umelala saa 4, kuna watu wanalala saa 9, kuna watu wanalala saa 10, kuna watu wanalala saa 11. Wako uweponi mwa Bwana, wamepiga magoti, wanamsikiliza Mungu. Anasema nini juu ya nchi? Anasema nini juu ya dunia? Anasema nini juu ya ulimwengu? Na ndio hawa wanapata jumbe kamili wanazozileta kwako, mtu wa Mungu. Usipuuze hii sauti. Haya ninayokuambia sizungumzi vitu vya kujitungia nikiwa nataka sifa, no. Sitaki sifa kupitia neno la Bwana, kama Paulo alivyosema, nisije nikahubiria wengine alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Sikiliza ninachokwambia, ni ujumbe kamili niliopewa na Bwana, sijaongeza wala sijapunguza. Mtu wa Mungu, sikiliza ujumbe huu, ufuatilie, sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, rudia tena mwanzo mpaka mwisho, rudia hata mara tatu. Kuna kitu Mungu atakupa kitakachokusaidia kuimarika na kumshinda adui na hila zake na nguvu zake na mipango yake. Olikataramasuta. Nisikilize nikwambie, ilikuwa kama saa sita, kama saa sita au saa saba, kama saa sita au saa saba, nikiwa kwenye maombi, nikiwa kwenye maombi, nikiwa kwenye maombi, wakati ninaendelea kuomba, naendelea kuomba saa 6 hiyo naendelea kuomba, saa 7 naendelea kuomba, niko nyumbani kwangu sebuleni, sikuwa kanisani, nyumbani kwangu sebuleni, naomba, naomba, saa 6 hilo naomba, saa 7 naomba. Bwana akanipeleka katika ulimwengu wa roho. Hapo sasa nikaona maono, kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Nikasemeshwa haya yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Wachawi wamekaa vikao. Moja ya ajenda waliokuwa nayo ni ajenda hii ya wachawi kuleta bidhaa pale kwenye madhabahu zao za giza. Wanaleta bidhaa kama zile bidhaa zinazouzwa masokoni, wanaleta nguo, wanaleta mchele, wanaleta malage, wanaleta kalanga, maparachichi, wanaleta kabechi, wanaleta vile vitu vyote ambavyo wewe unaviona sokoni, nyanya, vitunguu, kwamba sasa wao wanavileta usiku wa manane kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo vinakuwa mahali pale. Moja ya ajenda yao, vile vitu wanavinenea maneno ya kichawi, vinanuiziwa maneno ya kichawi. Wakimaliza kuvinenea na kuvinuizia maneno ya kichawi usiku wa manane, siku ya soko, nisijue hapo kwako soko huwa ni lini, maana huwa kuna masoko ya siku ya Alhamisi, kuna masoko ya Jumanne, kuna masoko ya Jumatano, kuna masoko ya Ijumaa, kuna masoko ya hizo siku, sijui kwako ni Jumatano, ni Alhamisi, Jumaa, sijajua soko lako ni lini. Sasa wakati hawa wafanyabiashara wa kawaida ambao wametoa biashara zao masokoni, wametoa biashara zao mashambani, wametoa biashara zao ndani, wameleta bidhaa kuja kuuza sokoni. Wakati wamekuja kuuza, kuna na mawakala wa kichawi. Ukiwaona kwa macho ya damu na nyama, ni wafanya biashara wazuri kama wafanya biashara wengine. Ni mama amevaa vizuri, ameweka nyanya zake mahali pale, ameweka vitunguu vyake mahali pale, ameweka nguo zake mahali pale, ameweka mahali pale, yuko anafanya biashara kama wafanya biashara wengine, lakini yeye lengo lake sio pesa. Pana, lengo lake sio pesa, yuko kazini. Maana ni maagizo ya wachawi kuanzia siku wa manane kwamba na wakapange biashara mahali pale. Kwa hiyo watu watakuja kununua, Wakinunua zile bidhaa wakazipeleka majumbani, zile bidhaa ndani yake kuna matamko na maneno. Sikiliza hiki ninachokwambia, ni kitu ninachokiona katika ulimwengu wa roho nikiwa ninaomba kama za 7 za usiku. Oh, rikanda ramasuta. Acha nimshukuru Mungu wangu mwema, acha nimtukuze Jehova Nisi, acha nimtukuze Jehova Rafa. Ni Mungu anayempenda mwanadamu, ni Mungu anayemwazia mwanadamu mema, ni Mungu aliyekusudia mwanadamu kuokolewa kwa juhudi zote, muda wote na saa zote. Ndio maana mtu wa Mungu ninakwambia kuwa makini sana. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa, miongoni mwa maarifa ni pamoja na haya, kujua namna shetani anavyofanya kazi. Kabla sijaendelea mbele, sijui kama umewahi kujiuliza kwa nini leo dhambi zimekuwa nyingi, wazinzi wanaongezeka, walevi wanaongezeka, watu wenye roho mbaya, chuki, hasira, magomvi na mafarakano wanaongezeka, na wakati makanisa ni mengi. Kila kunapokucha makanisa ni mengi. Hapa mtaani kwangu mimi nilipo, mtaani kwangu ni mtaa sio mkubwa, ni mtaa tu ambao sio mkubwa sana, lakini una makanisa 11. 11, makanisa 11. Unakuta wilaya nzima kuna makanisa zaidi ya 70, 80, 90, makanisa mpaka yanaenda 100, 200, 500. Makanisa ni mengi. Unatembea kilomita 1 unakutana na makanisa mawili. Pamoja na makanisa kuwa mengi, lakini wivu nyingi, chuki nyingi, magomvi mengi, mafarakano mengi, uzinzi, ulevi mwingi, kuwa na ushirikina mwingi. Kama makanisa yapo na ni mengi, yanafundisha ukweli, watu wanaenda kuhudhuria makanisa, huu uovu umetoka wapi? Na je, huu uovu unatoka wapi, mtu wa Mungu? Na hawa wanaotenda huu uovu, je, hawasali? Jibu ni moja, nakwambia ni watu walioko makanisani. Wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni mashemasi, wengine wana vyeo ndani ya makanisa, lakini ndio hao hao wanaotenda uovu. Imekuwaje neno la Mungu linahubiriwa lakini bado wanatenda uovu? Kuna siri iliyofichika ambayo Bwana amenifundisha kwayo. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri sana, itakusaidia. Lengo la wachawi kwa maneno na matamko yao iko hivi: yeyote atakayenunua ile bidhaa, ile bidhaa, ile bidhaa, ndio unakuta kila anayetumia panakuwa panatokea vifo vya ghafla. Mtu amelala, unasikia asubuhi fulani alikuwa amelala, hatuko naye. Maanake kuna matamko yalisimama. Mtu anatoka na kwenda kazini, unasikia ameanguka na bodaboda, ameondoka, hatuko naye. Mwingine kwa bafuni kadondoka. Ni matamko yamenuzwa. Kila atakula chakula kile, yale mapepo yaende akamshambulie moja kwa moja. Lakini sio hilo, ni kwamba kila anayetumia, wametamka kwamba kila atakayetumia moto wa ibada, moto wa ibada uyeyuke na kuteketea. Ulikuwa vizuri, unahudhuria ibada vizuri, unatenda mema, baada ya kula chakula cha kipepo unashitukia ule moto wa ibada unaisha, unaanza kusali kwa mazoea kanisani, unaenda kwa mazoea kanisani, unaenda kwa mazoea kanisani. Sasa matokeo yake ni nini? Ni mipango kabambe ya shetani kuzima moto wa watu ili aendelee kuwateka na kuwanyanyasa. Ndio unamwona huyu alikuwa mzuri kanisani, unashangaa ameanza kuwa mzinzi, ameanza kuwa mwasherati, ameifuata dunia kwa kiwango cha juu. Anaweza hata kuchelewa ibadani, lakini hachelewi kwenye vikoba vyake, hachelewi kwenye vyama, lakini ibadani anachelewa kuhudhuria ibada mpaka sijui weje, lakini hachelewi kwenye vikoba. Ana vikoba na vyama zaidi ya 15. Habari ya kumtafuta Mungu ni ndogo, lakini habari ya kuzunguka anatafuta vitu vya dunia ni kubwa sana. Sio yeye, ni mikakati kabambe inayotengenezwa katika ulimwengu wa roho. Hii mikakati inakuja na nguvu ya kuwafunga wanadamu ufahamu na uelewa na kushindwa kuwatazamisha kwamba dunia tuliyopo sisi si kwetu, sisi ni wapitaji, nyumbani kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo shetani anawafunga na kuaminisha wanadamu kwamba hapa duniani ni kwao, wala hakuna shida wala hakuna tabu, lakini wenye nguvu ya kiungu ndani yao wanajua duniani mahali hapa ni wapitaji, nyumbani kwetu ni Jerusalem. Olikandaramasuta. Wanajua, wanajua, wanajua. Kwa hiyo mpambe Mpango kabambe namba 2 ni kuzima moto wa Injili, kuzima moto wa Injili, kuzima moto wa Injili. Kila anayetumia bidhaa hii iliyotoka kuzimu, iliyotoka kwenye madhabahu zao, zinazofanyika kwenye miamba, zinazofanyika kwenye makaburi, zinazofanyika chini ya bahari, zinazofanyika kwenye majumba ya watu, oh, akitumia tu moto wa ibada unayeyuka, unasambaratika kabisa. Na bidhaa hizo nimekuambia ni za kawaida kabisa, ndizi nini, ni bidhaa za kawaida kabisa. Kwa hiyo Bwana akanisemesha hicho kitu, akanisemesha hicho kitu. Hebu tuangalie Waefeso, tuangalie Waefeso 6:12. Fungua pamoja nami Waefeso 6:12. Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita hii inafanyika katika ulimwengu wa roho, haifanyiki kwa macho ya damu na nyama. Tunahitaji kumtafuta Mungu sana ili atupe uwezo wa kuona zaidi, ili atupe uwezo wa kuelewa zaidi, ili atupe uwezo wa kuwa na maarifa zaidi ya kutambua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Maana hii vita sio kawaida, ni vita ya rohoni, na vita ya rohoni inapigana vitani, inapigana rohoni. Huwezi kupigana vita usioijua, mtu wa Mungu, utapigwa tu, utapigwa tu, utapigwa tu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Rudi kule nyuma, kile ambacho Bwana alinionyesha juu ya kile chumba na namna yule mtumishi alivyokuwa anapata shida, namna alivyokuwa anapata shida. Kumbe kuna vyakula vinavyonenewa kuzimu. Mtu akivitumia vyakula vile ndio unaona watu wanakufa. Kuna magonjwa ambayo yanatokana na vyakula vilivyonenewa kuna madhabahu. Kuna kansa za kutengeneza, kuna HIV ya kutengeneza, kuna madonda ya tumbo ya kutengeneza, maumivu ya vichwa ya kutengeneza. Magonjwa mengi sana yametengenezwa kwenye madhabahu zao, na tunayapataje? Moja ya njia kuyapata hayo magonjwa ni kupitia vyakula, na Bwana akawa amenionyesha kama alivyokuonyesha kwamba wanakaa vikao, wanaleta vyakula, huyu analeta tena, wakubaliana wote, aleta nini, anasema nitaleta hiki, na wanafundishwa namna pia ya kwenda kufanya biashara kwa ukarimu ili wapate wateja wengi. Ikandara masuta. Yesu tusaidie sana. Yesu tusaidie sana. Tusaidie Mungu wa majeshi, watu hao wanaosikia sauti wakaelewe hiki ninachokizungumza, hiki ninachokizungumza. Leo ni shida, ni tabu, ni shida, ni tabu na magonjwa yao. Kwa bahati mbaya, hata ukienda hospitali wakakupima kama ni HIV wataikuta kabisa imo, lakini ni ya kutengenezwa. Mungu akupe ufahamu kuelewa haya maneno ya kuambia. Hata kama ni kansa wataipima kabisa, wataona ni kansa kabisa, lakini imetengenezwa kwenye madhabahu za wachawi, imetengenezwa kwenye madhabahu za ukuzimu. Wako makini, wanafanya kazi asubuhi, mchana na jioni. Lakini acha nimshukuru Mungu mtakatifu, acha nimshukuru Mungu wangu mwema ambaye amekuwa akitufundisha na akitufunulia siri hizi. Baba, tusaidie kila anayesikiliza haya akayachukue na akayatende kazi, akayafanyie kazi, asipate shida. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo moja ambalo nilikuwa ninataka tujifunze kwa pamoja, jambo moja ambalo nilitaka tujifunze kwa pamoja leo ni kwamba huwe unayaona maduka, huwe unayaona mahoteli, huwe unayaona masoko, si kila anayefanya biashara katika hayo maeneo niliyokutajia kwamba ana nia njema. Wengine hawana nia njema kabisa, ni mawakala wa kuzimu. Lakini kumbuka yale maono ya kwanza nimekwambia, yule ni wakala, ni wakala wa kuzimu, hakuwa mchawi, lile ilikuwa ni pepo, maanake imetengenezwa toka kuzimu. Hayo yanaingizwa kwa siri, hata mwenye duka unakuta hajui ile hicho kitu kimewekwa mle, lakini pia wako wanaofahamu kabisa. Kwa hiyo si kila unachokinunua ukadhani kiko salama, vingine haviko salama hata mara moja. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo, wewe uliyesikia sauti hii, usithubutu hata mara moja kutumia bidhaa ya aina yoyote uliyoinunua bila kuitakasa kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Kwa nini? Shetani Shetani ametumia mbinu hii kuhakikisha anazima moto wa Injili, anazima moto wa ibada kwa watu. Ametumia mbinu hii kuwaharibu wanadamu, na mbinu hii imefanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Hivyo unaposikia ujumbe huu usione wa kawaida, share hata kwa watu wengine ambao unatamani wapate neema ya kufunguliwa. Maana kuna mtu ananunua kabisa sokoni, ananunua mchicha, ananunua karanga, ananunua viazi, wala haombei wala hata kazi kwa damu ya Yesu. Anafika nyumbani, anaosha, anapika na anakula kawaida, na matokeo yake kuanzia mahali pale anapigwa, anapigwa, anajikuta mambo yameharibika, lakini hawezi kujua chanzo ni nini. Lakini leo nimekuambia vyanzo vikubwa ni katika ulimwengu wa giza wa roho. Haleluya, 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 haleluya. Leo nitazungumzia sana kwenye mavazi, nitazungumzia sana kwenye mavazi, nitazungumzia sana kwenye mavazi. Na hapa kwenye mavazi naomba unisikilize vizuri sana na kwa makini sana, mtu wa Mungu, kuna kitu Bwana atakusaidia. Nataka tu nikupe tu angalizo kwamba jitahidi uwe makini sana, yani nazungumza sana na nguo za kupewa, nguo za kupewa, nguo za kupewa. Wengine wanapewa nguo na mashangazi, wanapewa na mawifi. Nilikuwa nina watoto, sasa hivi mtoto wangu amekuwa yuko chuo kikuu, nguo zake sijawahi kuzipoteza, ninazo kwenye begi, ninazo, yeye amekuwa na mimi nilijikuta nimeshafunga uzao, kwa hiyo sikupata mdogo wake wa kuvaa hizi nguo, kwa hiyo nikajikuta nguo nimezitunza, kwa hiyo ninakupa zawadi, chukua. Wengine wanapewa zawadi, wanapewa zawadi ni wapendwa, ni wapendwa na nguo nyingi sana. Sema mpendwa, nina nguo nyingi zimejaa begi, kwa hiyo mpendwa chukua. Na wewe unafurahia kupewa hizo nguo, unafurahia kupewa masuruali, unafurahia kupewa makoti, unafurahia kupewa mashati, unafurahia kupewa vitambaa, vitenge, unafurahia kupewa magauni, kwamba aliyekupa Mungu alimbariki na vitu vingi, kwa hiyo na yeye amekuona wewe uko katika hali mbaya, kwa hiyo amekugawia. Nisikilize vizuri, kupewa sio vibaya na sijakuzuia kupokea, pokea kabisa, lakini nisikilize kwa makini mpaka mwisho. Utakuja kugundua watu walio wengi wameteseka na wameumia na wako kwenye shida kwa sababu ya hizi nguo za kupewa. Wewe mama una mtoto mdogo, unakwenda kwa rafiki yako, anakupa hadi nepi, anakupa vitu vingi sana, nguo nyingi sana za watoto wake ambao wako darasa la 4, wako darasa la 5, wako form 2, wako form 5, form 6, unapewa tu, unafurahia, unapelekea watoto wako wanavaa. Kupewa sio vibaya, mtu wa Mungu, usininukuu vibaya, lakini nisikilize kwa makini, kuna kitu cha kiroho utakipata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie jambo hili hapa kwamba unapashwa uwe makini makini sana na nguo za kupewa. Kwa nini? Nisikilize. Kama mwenye nguo au yule aliyekuwa mmiliki halali wa zile nguo alikuwa na roho ya uchafu ndani yake, hapa naongea taratibu. Kama yule ambaye ndiye mmiliki halisi wa nguo zile alikuwa ana roho ya uchafu, mfano wizi, uasherati, uasi, uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemea na wewe moja kwa moja hayo maroho aliyokuwa nayo yawe sehemu ya maisha yako, yawe sehemu ya maisha yako, na utajikuta ulikuwa hauna tabia ambazo nimezitaja mahali hapo. Unashangaa tangu umepokea zile nguo umeanza kuwa na zile tabia na huwezi kugundua. Sasa huwezi kugundua. Sasa hii imekuwaje? Leo tutaangalia mifano kwenye Biblia. Tutaangalia mifano kwenye Biblia, alafu utakuja kuelewa kile ambacho ninakwambia. Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua pamoja nami kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Kabla tujasoma Matendo ya Mitume sura ya 19, naomba nikurudishe nyuma kidogo, mtu wa Mungu, na nifuatilie tu vizuri. Nimesema hivi, ikiwa umepokea nguo, umepokea zawadi ya nguo, iwe ni suruali, iwe ni shati, iwe ni gauni, iwe ni sketi, iwe ni kofia, iwe ni kitenge, iwe ni kanga, umepokea na wewe umeanza kuvaa, unaendelea kuvaa na unapendeza kabisa.
Vizuri kabisa, umependeza mtu wa Mungu. Lakini ikiwa mmiliki halali wa zile nguo alikuwa ana matatizo ya kiroho, matatizo, alikuwa ana matatizo au alikuwa ni mchafu kiroho. Mfano, alikuwa mwizi, alikuwa mzinzi, mwasherati, mtu mwenye machuki na hasira na magomvi, na hayo alionayo chanzo chake ni roho, na wewe umechukua nguo zake, tegemea ile roho iliyokuwa imemtesa au iliyokuwa ikimtesa iambatane na wewe. Sasa kwa ushahidi wa maandiko tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 na ule mstari wa 11. Hapa naomba nikusomee mtu wa Mungu, naomba nikusomee tu mtu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 19 na ule mstari wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Sikiliza, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 11 na 12, nitakusomea tena. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaonesha hata nguo zinabeba nguvu. Nguo hii, nguo unayoiona, nguo hii, suruali hii, shati hili, koti hii, gauni hii nini, hii kaushi, zinabeba nguvu. Sasa nguvu inaweza ikawa ni nguvu ya Mungu au ikawa nguvu ya shetani. Sasa tuna nguvu mbili, tuna nguvu ya Mungu lakini kuna nguvu ya shetani. Hapa tunaona kwamba Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo, yani nguo zilizokuwa kwenye mwili wa Paulo na leso, nguo manake amevua, si amevaa, amevua. Yeyote aliyekuwa na maradhi na magonjwa akigusa nguo zile alikuwa anapokea uponyaji. Nini manake? Zile nguo zilikuwa zina nguvu, na hizo nguvu zimetoka wapi? Zimetoka kwenye mwili wa mtumishi wa Mungu Paulo. Sasa hizi ni nguvu za Mungu. Lakini je, ikiwa huyo mtu aliyevaa nguo zake ndani yake alikuwa na maroho, ana nguvu nyingine ya kipepo na kishetani, na wewe umevaa nguo zake, nini kinatokea? Maana ile sehemu ya zile nguvu zake za kipepo na kishetani zinaambatana na wewe. Oh, Yesu tusaidie sana. Yesu tusaidie sana. Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo kama nguo za Paulo zilileta uponyaji, basi nguo za mtu asiye safi zinaweza kuleta madhara, au kwa lugha nyingine laana kwako, laana kwako. Hivyo kuvaa nguo bila kuziombea na kuzitakasa zinaweza kuleta madhara makubwa sana kiroho. Kwa hiyo shetani ametumia mbinu hii kwa kiwango cha juu sana kuhakikisha watu wanafungwa ufahamu na akili, na matokeo yake walio wengi leo wamejikuta wana mapepo na manguvu ya giza mengi yametapakaa sana. Mtu mmoja akaja akawa anauliza kwa nini wanawake wengi wanadondoka mapepo, wanadondoka mapepo. Moja ya sababu ni hizi wa mama, moja ya sababu ni hizi kuvaavaa tu, kuvaavaa kwa kuiga, kuvaavaa. Kumbe yale unaokuona yachukua nyuma yake yamejaa hivyo vitu. Na hapa nisikilize, kuna watu ambao ndoa zimevunjikia honeymoon. Kuna watu ambao walikuwa wanapendana, wanaheshimia, wamechumbiana vizuri, mapenzi mazuri, wanaitana my honey, my queen, majina mengine mpaka wanaitana ya ajabu, my lotion, my carpet. Sikiliza, sizungumzi haya kwa maana ya kukutania, ninazungumza kwa maana ya kukuonesha watu walivyokuwa wanapendana wakati wanachumbiana, wanapendana, ahadi kede kede, ahadi kede kede, tutafanya 1 2 3, tutafanya 1 2 3. Sasa inafika wamemaliza kufunga ndoa, ile wamemaliza yale mapenzi waliokuwa nayo kabla ya kufunga ndoa yamekwisha yote. Sababu ni nini? Yale mashela, shela zile mnazokodi, ndio unakodi shela, ile shela imevaliwa na watu wangapi? Na ile shela haijawahi kuombewa wala kutakaswa, na wewe unaingia kwenye ile shela, aliyeivaa shela wa kwanza Alikuwa ni wakala wa kuzimu. Aliyevaa shela wa kwanza alikuwa na maroho yaliyokuwa yakimtesa ndani yake, na yale maroho yalibaki mle. Naona chukua shela unavaa. Nataka nikwambie Mkristo wa leo unayesikia sauti hii, bora ushone gauni lako zuri, kalitumie gauni lako uliloshona wewe mwenyewe. Lakini ukiona gauni haitapendeza kwa sababu unataka uvae shela, basi chukua hiyo shela, nenda kaitakase kwa damu ya Yesu. Funga siku 3 ukiomba na kuitakasa. Mateso yote ya nini, achana na hiyo habari, nenda ukashona. Lakini kama unaona hivyo, takasa siku 3. Leo watu wanateseka, wanaumia, hawajui chanzo ni nini, lakini chanzo ni hicho. Nimekuibia siri, mtu wa Mungu, nimekuibia siri, nimekuibia siri. Sasa unaona Paulo, koti lake, nguo zake, watu wanatakaswa kwa sababu alikuwa amevaa mwilini. Sasa vipi aliyekuwa na maroho ya kuzimu na hizo nguo zake umezichukua, umepeleka, umevaa, nini kinatokea? Nini kinatokea, mtu wa Mungu? Nini kinatokea? Kwa hiyo nguo za mtu asiye safi zinaweza kuleta madhara, laana, laana. Hivyo kuvaa nguo bila kuziombea na kuzitakasa kwa damu ya Yesu zinaweza kuharibu mfumo wako wote wa maisha. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda. Hebu tuangalie mfano mwingine kibibilia. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Eliya pamoja na mtumishi wa Mungu Elisha. Tutaangalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili, Wafalme wa Pili sura ya pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Hebu angalia kitabu cha Wafalme wa Pili, tafuta kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya pili na ule mstari wa 13 na wa 14, nitakusomea mtu wa Mungu. Wafalme wa Pili sura ya pili na ule mstari wa 13 na ule mstari wa 14. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi? Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Naomba nirudie. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katikati ya ukingo wa Yordani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Maandiko hayo yanapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili na ule mstari wa 13 na mstari wa 14. Tunaona nguo ya Eliya ilikuwa imebeba neema, neema ya kitume na kinabii. Nguo ile ya Eliya, lile koti la Eliya lilikuwa limebeba neema ndani yake, neema ya kitume lakini na kinabii. Tunamwona mtumishi wa Mungu Elisha alipopokea tu lile vazi, alichukua sehemu ya neema ile, alichukua sehemu ya nguvu zile. Ndio maana unaona hata alipolipiga mahali pale maji yaligawanyika. Sasa twende kinyume chake. Kama sasa umepokea mavazi kama Elisha alipokea vazi lenye neema ikawa hivyo, je, ikitokea wewe sasa umepokea vazi la mtu ambaye alikuwa amejaa laana, nini unakwenda kukipokea? Unakwenda kupokea nini? Maanake unakwenda kupokea laana, unakwenda kupokea laana, mtu wa Mungu. Ndio maana ninakuambia leo kwa mfumo, kwa ya maelekezo na ya maono ambayo Bwana amesema nami, anzia leo usithubutu hata mara moja kuvaa nguo uliopewa bila kuitakasa kwa damu ya Yesu. Huenda uko mahali hapo unateseka na kuumia na haujui kwa nini unateseka na kuumia, kwa sababu tu kuna kitu kilifanyika. Ngoja, ngoja, wakati naendelea hapa nasikia nakumbushwa ushuhuda huu, nakumbushwa ushuhuda huu. Sikiliza nikwambie, mama mmoja alifunga ndoa. Huyo mama alifunga ndoa, lakini tangu amefunga ndoa alijikuta anaingia kwenye migogoro mikubwa sana na mwenzake, ameingia migogoro mikubwa na mawifi, ameingia migogoro mikubwa na wakwe zake. Lakini sababu ilikuwa ni nini? Tangu ameingia kwenye ndoa hakupata neema ya kupata ujauzito, hakupata neema, hakupata neema. Ameteseka, ameenda hospitali, wamepima, wanamuona ni mzima, pima mwake ni mzima, wameomba sana, lakini majibu bado hayatokei. Mimba hapati, mimba hapati, mimba hapati. Siku zimeenda, miaka imeenda, lakini baadaye Amekuja kupata neema ya kuombewa na mtumishi ambao ana uwezo mkubwa sana wa kuingia. Anaomba kwa mafunuo, haombi ombi tu, anaomba kwa kile anachokiona. Wakati anaomba ndipo akaona kwamba ndani ya nyumba yake kuna nguo, akaitaja kwa rangi. Bwana Yesu asifiwe. Taja kwa rangi ile nguo kwamba hii nguo iko ndani mwako inafanana hivi na hivi na hivi, unayo? Yule binti akasema ndio. Anambia uliitoa wapi? Akasema nilipewa zawadi wakati nafunga ndoa. Hebu imagine, alipewa zawadi. Kwa hiyo kile kipindi anafunga ndoa, kuna watu wanaleta zawadi au wanaimba, wanacheza, au watu wa vikundi. Hasa unakuta mwanamke ana vikundi 10, 7, 8, wanakuja na zawadi. Wewe unafurahia tu zile zawadi. Wenzako si kwamba wanakupenda, wenzako sio kwamba ile harusi yako wanaipenda, sio kwamba wameona ulivyopendezwa wakapenda. Wengine ni mawakala, ni maagenti wa kuzimu. Kwa hiyo moja ya zawadi aliyokuwa amepewa mahali pale ilikuwa imetamkiwa maneno na sadaka zimetoka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo alivyotumia ile nguo kuanzia mahali pale akafungwa uzao. Nini kilitokea? Baada ya kuomba na kuvunja na kufuta yale matamko na yale maneno na manuizo yaliyotamka katika ulimwengu wa roho, ndipo yule mama akapata ujauzito. Sijui kama mtu wa Mungu unanielewa. Sijui kama mtu wa Mungu unanielewa. Kwa hiyo nguo zozote unazopewa usichukue chukue tu kavaa, unachukua tu unavaa. Umepewa koti, unasema I say mtumishi wa Mungu bwana, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu bwana, I say kuna koti nimeona nitoe sadaka. Wewe ni mchungaji, unachukua tu unavaa, unafurahia kwamba ni mshirika wako, unamjua vizuri. Haleluya, haleluya. Tunahitaji kuomba, watumishi wa Mungu, tunahitaji kuomba. Ndio tunapokea zawadi nyingi, watu wanatupenda, wanatupa zawadi, wako wema na wako wasio wema, lakini angalizo, ulimwengu tuliopo ni ulimwengu mchafu, ulimwengu mbaya ambao tunapaswa tuwe makini sana tukiutafuta uso wa Mungu. Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Siku zote utafute uso wa Bwana, mtafute Mungu kwa kumaanisha kila mtego na kila mpango utakaotegwa kwa ajili yako, Bwana atakujulisha na atakuonesha na utakuwa salama, mtoto wa Mungu. Nisikilize, naangazia leo hapa nizungumzie kuhusiana na nguo za mitumba. Nizungumzie pia kuhusiana na nguo za mitumba. Sisi hatuna uchumi mzuri. Kwa hiyo nguo zetu nyingi ni za mtumba, nguo zetu nyingi ni za mtumba. Mara chache sana tunavaa nguo za special, lakini nyingi sana tunavaa nguo za mitumba. Sasa hebu nisizungumzie nguo za mitumba. Haleluya. Kumbuka nguo za mitumba ni nguo zilizovaliwa na watu. Wazungu wamevaa, zimevaliwa na watu, zikaletwa zikafungwa, zikaletwa, tunakuja kuuziwa sisi. Kwa hiyo tunauziwa nguo ambazo tayari zimeshavaliwa. Ninapozungumza mtumba, nina maana sio mtumba wa nguo tu, nina maana vitu vyote vya mitumba, vitu vyote vya mitumba. Mtu wa Mungu nisikilize, vitu vyote vya mtumba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sasa nguo za mitumba zilivaliwa na mtu mchafu kiroho. Mfano, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mwongo, alikuwa ni mshirikina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapoivaa ile nguo, tumeangalia kwa Paulo, tumeangalia na kwa mtumishi wa Mungu Elia. Sasa kama sasa hiyo nguo ya mtumba alikuwa ameivaa mtu mwenye matatizo hayo niliyokutajia, na wewe ukaivaa ile nguo, nini kinachotokea? Manake kinachotokea, ile roho iliyokuwa kwake inahamia kwako. Kwa hiyo kama alikuwa ni mzinzi, kama alikuwa ni mwasherati, kama alikuwa ni mlevi, kama alikuwa ni mwongo na mambo yanayofanana na hayo, kuanzia siku hiyo umevaa ile nguo, unashtukia hamu na tabia yako inabadilika. Ndio maana nikakwambia kwa nini makanisa ni mengi, lakini kwa nini tabia nyingi mbaya, kwa nini vitu vibovu na vibovu mpaka unashindwa kugundua nani anayesali na asiyesali, maana watu wote wanafanana. Kumbe ni mikakati kabambe ya kuzimu na shetani inayoendelea kuhakikisha mwanadamu anaharibika na anaumia. Penda maarifa, penda neno la Mungu, fanyia kazi hiki ninachokufundisha, utakuwa salama, mtu wa Mungu. Kwa hiyo usipoomba ukatakasa kwa damu ya Yesu kabla haujatumia, utapata shida, mtu wa Mungu, utapata tabu, utapata shida, mtu wa Mungu, utaumia. Takasa nguo ya mtumba. Sasa wengine anainunua nguo ya mtumba hata hajatoka sokoni, hajatoka sokoni, amenunua koti, alikuwa na kaushi, alikuwa na shati t-shirt, anasema kuna baridi, akinunua koti anawekea hapo hapo juu, anavaa pa, anavaa. Yani yeye Hata kufua hajafua. Yaani sio kuomba tu, hata kufua hajafua, anavaa ile nguo. Funguka ufahamu, mtu wa Mungu. Funguka leo, funguka leo, funguka leo, mtu wa Mungu, funguka, funguka. Mpango wa shetani ni kukupandia maroho ambayo kwa maroho hayo hautamkumbuka Mungu wako. Kumbuka hapa duniani sisi ni wapitaji, nyumbani kwetu ni Yerusalemu, na kinyonge hakitakwenda. Kwa hiyo kama hautakuwa makini na mafundisho na maelekezo unayopewa na watumishi wako kwa kuyafata na kuyazingatia, utajikuta siku ya mwisho unabaki na watu wengine wanauingia ule mji mtakatifu Yerusalemu. Sasa hapa naomba nikupe tu ushauri wa kiroho. Nataka nikupe tu ushauri wa kiroho wa madhara ya kuvaa nguo za mtu asiye safi kiroho. Nakupa ushauri, lakini kwenye ushauri huo nataka nikuambie madhara ya kuvaa nguo za mtu asiye safi kiroho. Hapa nguo za kupewa na hizo nguo za kufanyaje? Za mitumba. Namba moja, kuathirika kiroho. Unaathirika kiroho. Moja ya madhara yake ni kuanza kuota mandoto mabaya ambayo ulikuwa uko nayo nyuma, ndoto mbaya, ndoto mbaya. Lakini nyingine, hofu, kukosa amani moyoni. Unajua ambao wameshakutana na haya madhara wananielewa, wananielewa, wananielewa. Nimekutana na mtu mmoja nikawa ninafanya naye huduma, mwisho wa siku akaniambia, mchungaji, ninashangaa sasa ndiyo ninapata amani. Mimi nilikuwa nina roho ya uoga, asikwambie mtu. Wewe mjifikirie, ikitokea umeme umekata, ni nyumbani kwake, umeme umekata ndani, kuingia ndani, anaenda ananyatia, anaenda ananyatia, ni chumbani kwake, akikaa juu ya kitanda cha kwake, miguu haweki chini, anakaa ameinua juu, anaanza kutafuta kiberiti au tochi au si, miguu ikiwa hewani. Chumba ni cha kwake, nyumba ni ya kwake. Akiwa ndani akasikia kitu kinagonga juu ya bati, moyo unakimbia vibaya mno. Hiyo ni moja ya madhara, yale maroho yanaingia ndani, yanaanza kukutumikisha katika mateso na maumivu. Kwa hiyo moja ya madhara ni kuathirika kiroho, ndoto mbaya. Watu wanaota mandoto mabaya, wanakimbizwa, wanadumbukia kwenye mashimo. Wengine wanaota wanakimbizwa. Kuna mtu mmoja akanipa ushuhuda, huyu kwa kufanya huduma ananipa ushuhuda. Mimi kila ikifika usiku, kuna vitu ukiambiwa unaweza usivielewe, lakini ndivyo ilivyo. Anasema nikiwa nimelala, ikifika usiku huwa ninashangaa, ninajikuta mimi nimebadilika. Yani ninashtukia ninaota ndoto nimebadilika, kuanzia kichwani kushuka huku chini ni nyoka, alafu huko kichwani ninabaki ni mimi, alafu ninajikuta ninatembea msituni, ninatembea, ninatambaa, ninakwenda msituni, ninatembea, ninatambaa, nakwenda msituni, nakwenda msituni kama nyoka. Huyo ni kijana, kijana yupo aliyekuwa tayari amepata madhara na shida nyingi sana, lakini mwisho wa siku anasema yeye alikuwa anapenda sana kukaa chooni, yani muda wote anajisikia hamu kukaa chooni. Kwa hiyo muda wote anajisikia hamu kukaa chooni, kwa hiyo muda wote yuko chooni amekaa, na kama hayuko chooni anajikuta amekaa juu ya kenchi. Kwa hiyo anachukua meza, anaweka kiti, anapanda, anakaa juu ya kenchi. Kwa hiyo watu wa nyumbani kwake walikuwa mshamshangaa, kwa nini unapenda kukaa juu? Kwa nini unapenda kukaa chooni? Na yeye hakuwa na majibu ya aina yoyote, lakini hayo ni manguvu ya giza yaliyokuwa yanamtesa. Asifiwe Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini sikiliza, kuingiliwa na roho chafu, kuingiliwa na roho chafu, unashangaa unaanza kuwa na hamu ya uzinzi, au kuwa na hamu ya uzinzi. Unashangaa una hamu ya uzinzi, hamu ya uzinzi, hamu ya uzinzi, hamu ya uzinzi. Lakini unajikuta tena kuna laana zinaingia katika familia. Kila jambo mnalolifanya lisogei, kila jambo, familia inakuwa za magomvi, kugombana gombana tu, ni matusi. Familia haikai katika utulivu. Hayo ni moja ya madhara ambayo yanatokea kutokana na hayo mambo ambayo nimekufundisha kuanzia mwanzo na hata sasa. Hii ni pamoja na kukwama kimaisha, kukwama kwenye habari ya uchumi. Lakini pia la nne ni kupoteza moto wa kiroho ghafla. Ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa unamtumikia Mungu, ulikuwa na hamu ya kumtumikia Mungu na ulikuwa na ndoto za kuwa mtumishi. Unashangaa ndoto zote zimefutika, ule moto umeondoka, umekuwa ni mtu wa kawaida sana. Mtu wa Mungu, nisikilize siku ya leo, nisikilize siku ya leo. Hii itakusaidia sana, hii itakusaidia sana. Ombea nguo zako, ombea nguo.
Ombea nguo unazopewa, ombea nguo unazozinunua popote pale, ziombee, usizivae bila kuzitakasa kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama haya nimekufundisha, unahisi kuna madhara ambayo tayari umeshakutana nayo, kuna madhara ambayo tayari umeshakutana nayo, ninakuomba funga na kuomba. Hata funga siku 7, funga siku 3, funga na kuomba. Ikiwa unahisi kuna madhara unakutana, funga na kuomba, alafu takasa, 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 takasa. Funga na kuomba na utakase kabisa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Funga na kuomba na ujitahidi kutakasa sana. Na hii ninataka nimalizie kwa kuambia hivi, si nguo tu, chochote unachokinunua sokoni, chochote usithubutu hata mara moja kukitumia bila kukiombea. Iwe umeenda kununua nyama buchani, kabla ya kuzikatakata na kuzipika, nyama zile zitakase kwa damu ya Yesu. Lakini yote hayo nayokufundisha, zitafute nguvu za Mungu. Zaburi 105 na mstari wa 4. Hii ni kuache na andiko hili. Zaburi 105 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, muda wote, saa zote. Mtafute Mungu na nguvu zake, tafuta uso wake na nguvu zake. Maana Biblia inasema hakuna atakayeshinda asipokuwa na nguvu. Shetani yuko makini na amekusudia kumharibu na kumwangamiza mwanadamu. Kwa ujumbe huu niliopewa na Bwana, naomba ukauzingatie na ukautendee kazi, mtu wa Mungu, na utamwona Mungu akikutetea na utaendelea kuimarika kiroho, na siku ya mwisho utapata neema ya kuungana na watakatifu kukanyaga ule mji mtakatifu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akuinue sana. Mungu wa mbinguni akutunze sana. Endelea kufuatilia mafundisho haya kwa namba nilizokupa, nifuatilie, tuzungumze kwa karibu sana, na Mungu wa uzima akutunze. Mungu mtakatifu, ninakushukuru, ninasema asante kwa namna ambavyo Bwana Yesu unatupenda, kwa namna Bwana Yesu unavyotuwazia mema, kwa namna ambavyo umekusudia kutufundisha na kutuelekeza asubuhi, mchana na jioni, ili tuendelee kuimarika na tuendelee kukaa vizuri, ili ile siku ya mwisho utakapopendezwa nasi sote tukapate neema ya kuingia ule mji wako mtakatifu Yerusalemu. Mungu ninakutukuza, nasema asante kwa namna ambavyo huyu aliyesikiliza neno hili anakwenda kufunguliwa na kuponywa na kuendelea kuwa imara sawa sawa na makusudi yako. Ninaomba haya ni kupitia jina la Yesu Kristo, na kila anayempenda Bwana na aseme amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.